MKC Media.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Bana, unakaribishwa tena kwenye chombo chetu hichi cha MKC Media ambako labda katika mizunguko yetu tumeamua labda kumstopisha mdada fulani Piskali kama unavyozidi kumuona, ambako labda kwa namna moja ni mfanyabiashara ambako tutakwenda kupiga naye mastori kulingana na kazi yake ambayo labda anakwenda kuifanya, na utakwenda kujua mengi sana, na naamini hata kwako ambaye labda hujawahi kufanya kazi ya kufanya biashara utashawishika na kuingia kwenye kazi ambayo labda anakwenda kuifanya. Kikubwa tu ni kufanya kama na subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Maisha yanaenda?
Yanaenda.
Okay, kwanza pole kwa harakati za kupambana na maisha.
Asante.
Bana, tumekutana na wewe hapa ukihusisha baadhi ya biashara. Kwanza kwa wapenzi watazamaji wa MKC Media wanatamani kujua ni shughuli gani ambayo labda umejihusisha wewe kama vile binti.
Najishughulisha na biashara vya dagaa.
Okay, pamoja na kujishughulisha na biashara vya dagaa, labda tunatamani tujue safari yako ya kwanza kujishughulisha na biashara vya dagaa ilikuwaje na ni yupi ambaye labda amekushawishi sana kuingia kwenye biashara hivi?
Lakini sio vya kwangu, namsaidia mama.
Okay, unamsaidia mama. Okay, nahisi kwenye mtaa wetu hapa kuna baadhi ya watu wengi ambao labda kuwasaidia wazazi wao ni ngumu, lakini kwako wewe imekuwa ni binti wa kipekee kumsaidia mama yako. Kuna ujumbe gani kwanza wa kuambia watu ambao labda kwa namna moja hawasaidii wazazi wao?
Cha kuwashauri watu hapo. Kwa mfano mimi mzazi wangu amenizaa tangu ningali mtoto hadi nimefika hivi. Kwa nini nisimsaidie? Cha kuwashauri watu hapo, watoto wenzangu waache ukatazi. Kuwasaidia wazazi ni kitu muhimu sana.
Na katika kumsaidia mzazi wako kama unavyofanya katika kufanya haya hivi biashara vidogo vidogo, ni changamoto zipi ambazo labda ushawahi kukumbana nazo njiani ambazo labda kinamna moja zikukatisha tamaa kusema ah, sasa kwa nini mama amenituma kufanya haya mambo?
Changamoto zipo nyingi lakini ni kawaida tu. Nazoea.
Okay, pamoja na kuzoea vipi, hujawahi kutupatia shemeji katika kazi hizi ambazo sababu unafanya fanya, si unajua tena?
Hapana bana, mimi bado mtoto.
Ya, lakini kwako tutarajie labda ndoa lini?
Eh?
Tutarajie ndoa lini?
Ah, hapana bado sana.
Bado sana. 2035 au na 30?
Na 35 huko na kuendelea.
Okay bana, big up sana kwa watu ambao wanakwenda kuifanya na kwa namna moja kusaidia vijana. Na zipi ambazo labda ushazipata kama faida kwa kumsaidia mama?
Mfano nikianzisha hii biashara, nikienda kumwambia mama nahitaji nguo, hawezi kosa kuninunulia kwa sababu na mimi pia namsaidia.
Okay. Kwa inakuwa ni kazi rahisi sana kwa mama kusaidia.
Eh.
Okay, labda tunatamani tujue pamoja na kumsaidia mama, labda sasa hivi unasoma au vipi?
Nasoma.
Unasomea wapi?
Ni Sedelape.
Okay, kidato cha ngapi labda tunatamani tujue?
Cha tatu.
Bana, big up sana maana ni hatua nzuri sana kuendelea na shule. Lakini pia tunatamani atudondoshe neno moja kwa sababu ya wafuatiliaji ambao labda wanatufuatilia muda huu.
Nawapenda sana na wazidi kufuatilia TV.
Okay, bana, big up sana kwa kwamba labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Bana, fanya na subscribe, like, comment na kushare. Tukutane baada ya wiki nyingine tena. Asante.
MKC Media.